Watu wangu, natumaini mko sawa. Juzi tulikuwa tunaongelelea kuhusu mambo na vile kuishi na watu vizuri, kudili na watu vizuri, hata ikifika ile muda ya kuachana, mnaachana kwa usawa. Awe ni mtu alikuja kukuomba usaidizi aishi na wewe, awe ni mjakazi wako, awe ni nani, ule mtu ambaye alikuja kwa maisha yako, mmekutana, awe ni rafiki yako, muachane kwa usawa, kwa sababu nobody knows tomorrow. Tulikuwa tuliongelelea pale. So unaona, nikiangalia, unajua Devu anafundisha watu mambo mengi. Ukiangalia maisha ambayo Devu, yani ile roho Devu aliyoko nayo, jamani, Mungu amsaidie apate baba yake na apate hao watu wanaowatafuta, kwa sababu Mungu anaangalia roho ya mtu na matendo yake. Tukiangalia, can you imagine, sijui Chorea anajifundisha tu kwa hii maneno, sijui akiona hizi video za Dev huwa anajiuliza vipi, kwa sababu ninajua Chorea roho yake ni tofauti na roho ya Bravo, ni mdomo tu alioko nao. Sasa ukiangalia, nilisema juzi, kuna watu ukiachana nao kwa ubaya ama umemtendea mabaya, ni shetani huyo aliyeingia kati yenu, aliwaona unyonge wenu akawaingilia katikati, akajua unyonge wa huyu na unyonge wa huyu, akasema nikigusa hapa huyu atalipuka, alafu anawaachanisha. Huyo huyo shetani ndiye atakuja kuwaletea shida ambayo through huyu mtu uliokosana naye ndiye atakusaidia, sio mtu mwingine. Sasa tukijifundisha kwa hii story ya brother ya Chorea Njoro na Chorea, angalieni yale Chorea aliyofanyia Dev. Mpaka leo Dev angali anateseka kwa yale Chorea aliyoyafanya. Lakini ukiangalia brother yake ameangalia kila mahali kote, hana mtu wa kumsaidia. Shetani amemleta tu, yani ameleta hii situation ya yeye kuteseka. Huyu brother nani, shetani ameleta hiyo ya yeye kuteseka, akamuongoza huyu ili aje afukuzwe. Na kwa sababu Dev ni mtumishi wa Mungu, ana roho ya kusaidia, Dev akakuwa sensitive, akasema huu ni mtihani mpaka ni ushinde, akaamua kusaidia huyu mtoto. Unaona vile kunaenda, ndio ile mfano nilikuwa nawapa juzi. Huwa ni hivyo, unakuta ule ambaye uliomkosea ndio ule ule ambaye hiyo matatizo uko nayo ndio atakusaidia. Utakuta wengine atakukubalia, wengine ni nani? Jaribu tu kuangalia huko nje around, uangalie ni nani anaweza kukubali kusaidia ndugu ya Chorea ambaye Chorea amemfanyia kama yale ambayo Dev amefanyiwa na Chorea. Si watu wote, si wote. Yataka roho, yataka roho nakwambia, na yataka uwe sensitive, na yataka pia ujue Mungu anatakaje, kwa sababu ona kwa watu wote 9, huyu wa 10 ndio ambaye tu ni Dev, ambaye brother amemtesa, kenye amempitishia ndio hichi kinamfanya mpaka Dev yapitia hadi leo, na brother yake ndio huyu anakuja anaomba msaada kwa Dev, na Dev amemchukua kama brother yake anamsaidia. Hiyo inanipa imani, hiyo inanipa, yani nasema ni kweli Dev wewe ni mwanamume na ni kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Kwa hivyo tukijifundisha kwa yale inakuwa ni vizuri. Usikuwe unabeba watu kwa roho, kuwa mwepesi wa kusamehe, acha iende, kuwa careful next time. Unajua nilikusamehe lakini I'm careful. Sawa? Iwe yani usibebe watu, usibebe ulinifanyia hii, ulinifanyia, utabaki sasa, utabaki ukiwa unaweka watu kwa roho, unawaweka kwa roho, unawaweka rohoni, inafika mahali wanja rohoni mpaka wankuja tumboni. Na hii maisha tunaishi ni maisha tuko kwa marathon, tunakimbia, tuko ugenini, tunakimbia mitihani, ni kila siku tunakimbia. Sasa Yesu akija ama Mungu akisema haya, huu sasa twendeni 1 2 3 go, utakuta wale waliosamehe ndio wale wataenda nduki mbio, na wale ambao wameweka watu rohoni mpaka wamekuwa kaa wako na mimba ndio wanaachia nyuma, kwa sababu hakuna mwanamke wa mimba atakukimbia mbio na wale wasiokuwa na mimba. Unaona? Sasa unaweka watu rohoni, unawaweka wanajaa mpaka inakutawa mpaka huko tumboni. Huwezi weza kukimbia maisha ya, yani huwezi kimbia mbio za dunia hii, ni mfano huo. Huwezi weza kukimbia hizi mbio. Tunasamehe wakati ikifika, wakati itakupea Mungu atakupatia neema ya kuvumilia ile majungu, unavumilia na unakuwa uko sawa, si ndio? Mungu awapatie neema ya uvumilivu na neema ya kusamehe wale ambao walitukosea, ndio tuweze kushinda marathon, si ndio? Watu wangu, nawapenda sana. Click kale ka like, Subscribe kama huja subscribe, comment pale, tusalimiane. Muwe na weekend njema na wapenda maombi kama kawaida. Tuzidi kuomba, si ni sawa? Mshinde salama.